Kwingineko, naibu wa rais Kithure Kindiki ameeleza kuwa serikali inaendelea na mipango ya kupunguza zaidi gharama ya juu ya maisha. Akizungumza katika eneo la Mwingi Kaskazini, kaunti ya Kitui, naibu rais Kithure Kindiki alibainisha kuwa mfumko wa bei umefikia kiwango cha chini zaidi katika kipindi cha miaka 17, huku bei za bidhaa muhimu kama chakula na mafuta zikishuka kwa kiasi kikubwa, huku akiwataka Wakenya kuwa na subra na serikali ya Kenya Kwanza. Isitoshe, Kindiki alikashifu vurugu zilizoshuhudiwa hivi majuzi katika mazishi eneo la Limuru, mkutano ambao naibu wa rais wa zamani Rigathi Gachagua alihudhuria.
Through hard work and God's grace, the last 2 years, this country, under the leadership of President Ruto, has been able to stabilize the macroeconomic indicators for our country. Foreign exchange, the price of fuel and petroleum products, the price of unga and essential commodities like cooking oil, sugar, etc. The inflation has come down from 9% to 2.7%, the lowest in 17 years. Hivi majuzi tumeona in the last few years, kama miaka 5, 6, 7, kuna shida nyingi viongozi kwa kisiasa ama wananchi wakiwa na tofauti za kisiasa wanasuluhisha tofauti hizo kupitia vita, uchochezi na kutumia nguvu. We must rescue our country from sliding into lawlessness by agreeing to transact our affairs peacefully. It is very bad for a Kenyan to rise against another Kenyan and fight and hurt the other person simply because they have disagreed on something.